Naitwa Edson Babara, natokea taasisi ya Edukea. Nichukue nafasi hii kwa siku ya leo kuwakaribisha kwenye somo la Kiswahili hususani kidato cha nne. Na siku ya leo tunaendelea kuangalia ujibuji wa maswali ya NECTA. Na siku ya leo swali letu linasema kwamba waandishi wa kazi za fasihi huibua migogoro mbalimbali na kupendekeza masuluhisho ili kuelimisha jamii husika. Thibitisha kauli hiyo kwa kutoa hoja tatu kwa kila kitabu kutoka katika riwaya mbili ulizosoma. Hili swali ni swali la NECTA mwaka 2019, limetoka likiwa swali la 11, na swali hili limetulenga sisi au linatutaka sisi kuweza kuonesha migogoro ambayo waandishi wameweza kuionesha au kuibua katika kazi zao, ili kuweza kwa kutoa migogoro hiyo kuonesha mapendekezo yao, masuluhisho yao, na kuona ni kwa namna gani wanaweza wao wenyewe kuelimisha jamii kupitia hiyo migogoro. Kwanza kabisa tuangalie ni vitu gani tunaweza kuvipitia katika kujibu swali letu hili, ambalo kwa kuangalia aina yake ni swali la mfumo wa insha. Kwa hiyo lazima tufate kanuni zote za uandishi wa insha. Kwa hiyo hapa lazima tuwe na mambo makuu matatu ya msingi katika kujibu swali hili. Tutakuwa na utangulizi wa swali letu, tutakuwa na kiini cha swali letu. Baada ya hapo tutakuwa na hitimisho la swali letu. Tuanze na kimoja baada ya kingine, tuone ni vitu gani vilivyomo katika sehemu hiyo. Kama ni sehemu ya utangulizi kuna nini, kwenye kiini kuna vitu gani, na hitimisho kuna vitu gani. Kwa kwanza katika utangulizi lazima tuangalie dhana ya msingi. Ni kitu gani kimetiliwa mkazo pale kwenye swali letu, na ni kitu gani tunachoweza kukifafanua ili kijulikane ni kitu gani tunachoenda kuelezea katika swali letu, ili yule msahishaji wa swali anaenda kusahisha ajue kweli mtu aliyejibu kweli anajibu kwa kwenda kujibu kwa kujibu au kwa kuzingatia kitu gani. Kwanza kabisa kwenye swali letu lazima tujue nini maana ya migogoro. Migogoro ni kitu gani? Na maana hii ni hali ya kutoelewana kati ya pande mbili, yaani mtu na mtu au kundi moja na kundi jingine katika jamii. Ina maana hapa ni ile hali ya kuwepo mtu mmoja na mtu mwingine hawaelewani, inakuwa mivutano tofauti tofauti, huyu anavutia upande huu na huyu anavutia upande huu, hivyo kuelewana inakuwa ni vigumu. Ndicho kitu kinachoitwa migogoro. Ina maana huyu atasema hiki au atafanya hiki, lakini huyu hataki, yeye anataka afanye hiki. Ni kitu ambacho kinaelezewa hapa kwamba migogoro ni kitu gani. Baada ya hapo, ina maana tunaweza kujua ni aina gani zilizopo za migogoro. Ina maana kuna aina kuu mbili za migogoro. Ina maana unaweza ukawa ni migogoro nafsia au migogoro ya mtu na mtu. Anaweza kawa mtu mmoja na mwingine, au ukawa ni ule mgogoro wa mtu mwenyewe. Ina maana ni ye mwenyewe, kuna kitu kinamkwaza ye mwenyewe, kama yeye hana sehemu ya kusemea hicho kitu, lakini ni yeye mwenyewe anatabika nacho, anatafuta hapati. Kwa hiyo ndo mgogoro nafsia. Lakini wa mtu na mtu ndo ule mtu mmoja anakwazana na mwingine, sio kujikwaza yeye mwenyewe. Baada ya kuangalia dhana ya msingi katika utangulizi wetu, Sasa tunaweza kujua ni kitu gani tunaweza kukipata katika sehemu. Kabla ya kuendelea hapo, tunaweza kujua kwanza tutambulishe ni vitabu gani tunaweza kuvitumia hapo, ambapo kwenye vitabu lazima tuwe na vitabu vile tunavyovitambulisha, lazima mtu avijue. Kwanza tutaenda kutumia riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie iliyoandikwa na Edwin Semzaba na iliyoandikwa na Emmanuel Mbogo. Baada ya hapo tutaenda kuangalia riwaya nyingine ya Joka la Mdimu iliyoandikwa na Abdalla J Safari. Baada ya kutambulisha hizo riwaya zetu tunazoweza kuzitumia kwenye kiini chetu, tunaweza kuangalia riwaya moja moja, kuna migogoro gani imeweza kuibuka pale. Kwenye kiini tunasema kwamba waandishi wa kazi za fasihi huweza kutoa migogoro katika kazi zao kama inavyoonekana katika jamii, pamoja na kutoa masuluhisho yake kuonesha ni kwa namna gani migogoro huisha. Maana migogoro inaisha vipi? Jambo hili linajidhihirisha dhahiri katika riwaya kama ifuatavyo. Kwa kwenye kiini chetu tunaanza na riwaya ya kwanza. Riwaya hii itakuwa ni riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie. Kwenye riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie ambayo imeandikwa na Emmanuel Mbogo, lazima tuangalie mgogoro wa kwanza, na wametutaka tutoe migogoro mitatu kutoka kila riwaya. Kwa hiyo mgogoro wa kwanza ni mgogoro kati ya Mwalimu Chikoya na wanafunzi wasio na ada pamoja na sare. Ina maana hapa mgogoro huu lazima uwe na chanzo, chanzo kilichopelekea mgogoro uwepo, Mwalimu Chikoya na wanafunzi wasio na sare pamoja na ada umetokea vipi? Kwa sababu chanzo chake ni wanafunzi kukoswa ada na sare za shule. Wamekoswa ada, wamekoswa sare za shule, hawana kitu cha kufanya pale. Kwa suluhisho lake, ina maana Mwalimu Chikoya anachukua uamuzi wa kuwafukuza wanafunzi, anawafukuza shule, wanarudi kwao nyumbani kutulia. Ina maana hapa ni kitu gani tunachopata? Ina maana mwandishi ameweza kutoa chanzo katika mgogoro huu, katoa na suluhisho, suluhu kwamba mgogoro huu umeisha vipi. Lakini hapa lazima tupate funzo kutoka kwenye mgogoro huu, kwamba funzo ni lipi alilolitoa. Ina maana tumeambiwa kwamba wanatoa ili kutuelimisha. Je, tunaelimika vipi? Ina maana funzo ni kwamba watoto wanapokoswa ada ya shule, suluhisho sio kuwafukuza, maana ni kuwanyima haki yao ya msingi. Badala ya kuwafukuza watoto, maana kwanza mtoto kama mtoto au mwanafunzi sio yeye anayelipa ada ya shule, anayelipa ni mzazi. Kwa hiyo kumfukuza mtoto ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kinaleta changamoto kidogo. Ina maana mtoto ananyimwa haki yake ya msingi, kupata elimu anakuwa amenyimwa. Kwa hiyo hili ni funzo ambalo tunaweza kulipata kutoka kwenye upande wa mgogoro huu. Baada ya hapo kuna mgogoro wa pili. Mgogoro wa pili hapa ni kwamba ni kati ya Mama Ntilie na Mzee Romoromo. Mgogoro kati ya Mama Ntilie na Mzee Romoromo ni kwamba Mzee Romoromo ni mume wake Mama Ntilie. Lakini je, chanzo cha mgogoro wao ni nini? Ina maana mgogoro wao chanzo chake ni Mzee Romoromo kunywa pombe, yaani ulevi wake ndo umepelekea mgogoro huu uwepo. Ina maana Mama Ntilie anajitahidi kufanya kazi kadri awezavyo ili kuweza kutunza familia, lakini Mzee Romoromo yeye kitu anachokifanya ni kunywa pombe tu.
Na suluhisho la mgogoro huu ni lipi? Ina maana suluhisho mwandishi kaweza kulitoa wazi kwamba Mzee Romoromo kufa. Kwa kifo cha Mzee Romoromo ndio suluhisho la mgogoro. Maana bila Mzee Romoromo kufa mgogoro huu ungeendelea. Ina maana kuacha pombe kwake ni vigumu. Je, kuna funzo gani tunalolipata kutoka kwenye mgogoro huu? Ina maana funzo ni kwamba suala la ulevi ni hatari kwa afya ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mzee Romoromo asingeendekeza pombe, kufa kwake asingekufa haraka, bali ulevi wake ndo umempelekea hivyo hadi kufa. Kwa hiyo huo ni mgogoro wa pili katika upande wa riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie. Baada ya hapo tunaweza kuangalia mgogoro wa tatu. Mgogoro wa tatu ni upi? Na maana huu ni mgogoro nafsia au tunasema mgogoro wa nafsi. Huu mgogoro wa nafsi umetokea kwa nani? Huu mgogoro umemkuta Peter. Umemkuta Peter, mtoto wa Mama Ntilie na Mzee Romoromo. Chanzo chake ni nini? Chanzo cha mgogoro ni kwamba Peter kukoswa ada ya shule. Suluhisho ni nini? Ni kwamba Peter kujiingiza katika masuala ya wizi na uuzaji wa dawa za kulevya, kitu ambacho sio sahihi. Ina maana katafuta ada, kaona hapati, hafanyi kitu chochote kinachoweza kumuingizia ada kwa haraka, hivyo kaona ni bora ajiingize katika masuala ya wizi, aweze kuiba hata kuuza madawa ya kulevya, aone kama vipi ataweza kupata at least chochote kitu. Baada ya mgogoro huu tunasema ni funzo gani tunaloweza kulipata katika mgogoro huu? Ina maana funzo ni kwamba pale tunapokumbwa na matatizo ni bora kusema ili kusaidiwa, kwani tatizo kulitatua mwenyewe ni vigumu. Ina maana hapa Peter angeweza kusema kwa watu tofauti tofauti bila kukaa nalo yeye kama yeye, angeweza kusaidiwa kuliko kujiingiza kwenye masuala ya wizi na ujambazi. Hivyo swala hilo likampelekea, mgogoro huu ukampelekea Peter yeye kujiingiza kwenye masuala mazima ya uuzaji wa dawa za kulevya pamoja na wizi. Hii ni migogoro mitatu ambayo tumeweza kuiona kutoka kwenye riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie ambayo imeandikwa na Emmanuel Mbogo. Sasa ni wakati mwafaka kwenda kuangalia Joka la Mdimu ya kwake Safari. Ina maana hapa kwenye Joka la Mdimu tunaweza kuangalia mgogoro wa kwanza ambao ni mgogoro kati ya Jinjamaroni na Vibaka. Huu mgogoro kati ya Jinjamaroni na Vibaka umetokeaje? Chanzo ni kwamba ni vibaka kutaka kumbaka mwanamke, ndio chanzo cha mgogoro. Lakini suluhisho lake ni Jinjamaroni kuwapiga vibaka na kumwokoa yule mwanamke. Hii ni kwa nini? Ina maana Jinjamaroni yupo anatembea zake, yupo kwenye shughuli zake, anakutana na vibaka njiani, wanataka kumbaka mwanamke, mwanamke amjui. Hivyo akaona ni bora kumsaidia, akamwambia vibaka mwachie, wakagoma. Mwachie, wakagoma. Jambo ambalo limepelekea yeye kuwapiga vibaka na kumwokoa mwanamke walotaka kumbaka. Kwa hiyo hiyo ndo suluhisho ya mgogoro kati ya Jinjamaroni na vibaka. Kupitia huu mgogoro tunapata funzo gani? Ina maana funzo ni kwamba tujifunze kutenda wema katika jamii Ina maana Jinja Maroni yeye katenda wema. Mwanamke ambaye amemuokoa hamjui, lakini kajitahidi kumtetea ili asibakwe. Kwa hiyo kutokana na hayo inaonekana Jinja Maroni ametenda wema. Kwa hiyo ni swala zuri na la muhimu katika jamii kuweza kutenda wema. Baada ya hapo tunaweza kuangalia mgogoro wa pili. Huu ni mgogoro wa nafsi. Ni mgogoro wa nafsi kwa upande gani? Ni mgogoro wa nafsi kwa upande wa Tino. Tino anapata huu mgogoro wa nafsi. Chanzo ni nini? Na maana Tino tangu amuuguze Kicheche mwanaye baada ya kuumia ndo Tino kapatwa huu mgogoro ukamjia yeye kwa kuwaza ni kwa namna gani apate pesa ili mwanaye Cheche apelekwe nchi za nje kupata matibabu, lakini inakuwa vigumu. Anajitahidi kadri awezavyo, lakini inakuwa vigumu. Na suluhisho ni nini? Suluhisho ni kwamba Daktari Mikwara anapokea rushwa na kumwandikia kuandika kibali cha Cheche kwenda kutibiwa Uingereza. Ina maana Tino anaona hana la kufanya, kaamua atoe rushwa kumpatia Daktari Mikwara ili aweze kuandikiwa kibali cha mwanaye Cheche aweze kutibiwa nchi za nje huko Uingereza. Hapa ni funzo gani linalopatikana? Ina maana funzo tunalolipata hapa ni funzo linalopatikana nyuma kwa upande wa mgogoro uliompata Peter, kwamba kupata tatizo ni bora kusema kuliko kukaa nalo we mwenyewe, kwani kukaa nalo mwenyewe au kutatua tatizo ukiwa mwenyewe binafsi itakuwa vigumu. Na ndio maana hapa Tino kajikuta anatoa rushwa, ingia kwenye masuala ya rushwa, jambo ambalo halifai. Baada ya hapo tunaweza kuangalia mgogoro wa tatu. Mgogoro wa tatu ni kati ya katibu mkuu wa Wizara ya Mila na Utamaduni na Brown Kwacha. Ina maana huu ni mgogoro uliotokea na umewatokea au umewakuta viongozi wote wa tabaka la juu. Kwa hiyo hapa chanzo cha mgogoro huu ni kwamba ni mwanamke Esther. Ina maana wote wanampenda Esther. Kila mtu anadai Esther ni wa kwake. Na suluhisho likawaje? Ni kwamba suluhisho ni Brown Kwacha na katibu mkuu wa Wizara ya Mila na Utamaduni kupigana mpaka kutumbukia kwenye bwawa la kuogelea. Kwa walivyoona hapa kama mambo hayaendi, hatuelewani, bora tudundane. Wakadundana wao wenyewe, hatimaye wakaishia kwenye bwawa la kuogelea. Baada ya hapo tunaweza kuhitimisha swali letu kwa kusema kwamba kwa ujumla ni kwamba migogoro katika jamii ni swala lisiloepukika. Hivyo waandishi waandika na kuonesha namna ya kuweza kusuluhisha, na kusuluhisha huko kunaweza kuwa kwa nguvu au kwa akili. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunaweza kuhitimisha swali letu. Na baada ya kuona swali letu, kujibu swali hili, tunaweza kuona ni kwa namna gani Maswali mengine yanayoendana na swali letu la migogoro ambayo yatahitaji majibu yale yale ni maswali gani? Hapa kuna swali linalosema kwamba mivutano katika jamii ni kitu kisichoepukika. Thibitisha dai hili kwa kutumia riwaya mbili ulizosoma. Mivutano katika jamii ni kitu kisichoepukika. Thibitisha dai hili kwa kutumia riwaya mbili ulizosoma. Na baada ya hapo kuna swali la pili nalo linasema kwamba katika jamii watu hukwaruzana kutokana na sababu tofauti tofauti. Thibitisha kauli hii kwa kutumia tamthilia mbili kati ya ulizosoma. Ina maana ukikutana na swali la maswali ya aina hii, ina maana majibu yako lazima yawe yamelenga kwenye upande wa migogoro. Tofauti ni kwamba ni wewe kuangalia ni msamiati gani uliotumika. Kwa mfano, kama itakuwa imetumika mikwaruzano au mivutano, swali lako likija lina mivutano, basi majibu yako yatakuwa ni kwa namna ya mvutano kati ya Jinja Maroni na Vibaka, mvutano wa nafsi, mvutano kati ya Mama Ntilie na Mzee Romoromo, au kama itakuwa ni kwa upande wa mikwaruzano, basi majibu yako yanatakiwa yawe kwamba mkwaruzano kati ya Jinja Maroni na Vibaka, mkwaruzano wa nafsi, mkwaruzano kati ya Mama Ntilie na Mzee Romoromo. Hiyo ndio namna ya kujibu maswali ya namna hii. Kwa hiyo cha kuzingatia ni wewe kuangalia ni msamiati gani umetumika na majibu yako yanapaswa yalenge pale pale kwenye msamiati uliotumika. Baada ya kusema hayo, mlikuwa nami Edson Babara. Basi niwakaribishe katika kipindi kijacho. Asanteni. Tayari?